Pep Guardiola amwagia maua yake Elie Mpanzu. E bwana, hizi taarifa bwana zinakonga mioyo ya mashabiki wa mpira duniani kote na Tanzania kwa ujumla bwana. Yes, e bwana, tunatambua kwamba kuwa Pep Guardiola bwana ni kocha bora ama ni kocha mkubwa sana katika tasnia ya soka duniani kote, na ni kocha ambaye ana mafanikio kuliko makocha yote. Yani ni kocha ambaye ana mifumo yake ama ana michezo yake mwenyewe binafsi ambayo imemfikisha hapa alipo hivi sasa. Tunatambua bwana kwamba kwa Guardiola bwana katika klabu zote ambazo amezifundisha hakuna hata klabu moja ambayo hajawahi kuchukua kombe, na vile vile kila klabu ambayo amekwenda akiifundisha basi huwa anaiachia na mfumo wa kwake yeye. Kwa hiyo yeye bwana kama yeye amejijengea uwezo wake ama amejijengea jina lake ambalo kila anapokwenda lazima ataliacha. Kwa hiyo this time bwana Guardiola ameingia Simba ama Guardiola bwana amemvaa Elie Mpanzu mazima, na sio kumvaa kwa ubaya ama kwa ugomvi, bali ni kumvaa tu kutokana na kila kitu ambacho anachokifanya Elie Mpanzu. Kwa kifupi, Guardiola anavutiwa na mchezo ama uchezaji wa Elie Mpanzu sasa hivi. Kwa hiyo hayo mambo bwana amemfanya Pep Guardiola amuingie ama amvae Elie Mpanzu na kumueleza kila kitu ambacho yeye anafeel ndani ya moyo wake kupitia aina ya uchezaji wake. Kwa hiyo leo niko hapa kukwambia ama kukusanua ni vitu vingapi ama ni vitu gani Pep Guardiola amezungumza kuhusiana na Elie Mpanzu. Ila kabla sijakusanua na kukwambia, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu na uwe wa kwanza kupata habari zetu. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Manchester City hapo jana bwana imechukua kombe la FA, kombe ambalo fainali yao walicheza wao dhidi ya Chelsea na goli ambalo lilifungwa ni 1-0, goli lilifunga Antoine Semenyo, pasi ikitoka kwa Erling Haaland bwana. Sasa lakini bwana vile vile Simba ilichukua kombe la Muungano huko Zanzibar. Kwa hiyo bwana hivyo vitu kumbe bwana Pep Guardiola binafsi yake alikuwa anavifuatilia na alikuwa anasubiria tu baada ya yeye kuchukua kombe lingine la pili basi aje azungumzie taarifa hii ama aje ampe maua yake Elie Mpanzu. So leo bwana Pep Guardiola ameshindwa kujizuia na amesema ama ameandika katika peji yake ya huko Instagram na kusema kwamba kuwa hakuna mchezaji ambaye namuelewa ama hakuna mchezaji ambaye navutiwa naye kama Elie Mpanzu ambaye anacheza Simba Sports Club ya kule Tanzania, ukiachana na wachezaji wote ambao Simba yupo nao ambao kama Chama, Libasse Gueye, lakini vile vile yupo na Aula, lakini yeye bwana Pep Guardiola binafsi yake amevutiwa na mchezo wa Elie Mpanzu. Na hii yote ni kwa sababu gani bwana? Yote ni kwa sababu tu tunatambua kwamba kwa Guardiola bwana anavutiwa na mchezaji ambaye anakaa na mpira, hata kama atakuwa hana madhara sana, lakini ana uwezo wa kukaa na mpira na kuingia kwenye boksi, basi yeye binafsi yake anavutiwa naye. Na katika winga ambazo Guardiola anavutiwa nazo bwana ni mchezaji kama Mpanzu, kwa sababu bwana uchezaji wa Mpanzu ni kama mchezaji Raheem Sterling, vile vile tusimsahau bwana Jesus Navas, vile vile bwana tunaye sasa hivi huyu ambaye anaitwa Jeremy Doku pamoja na mwenzie Antoine Semenyo. Kwa hiyo yeye Guardiola bwana wachezaji wa design ile pale yeye anavutiwa nao, na ndio maana akasema Elie Mpanzu ni mashine ya Simba, yani mashine ya kazi ambayo inasaga na kukoboa, mashine ambayo haiachi hata takataka hata moja. Ndio uchezaji wa Elie Mpanzu tunautambua wote kwa pamoja. Mpanzu bwana sio mchezaji ambaye wa kusema kumpimia labda atakimbia pembeni ya uwanja, no. Mpanzu yeye ni winga ambaye ana force, anaingia ndani ya box kiasi kwamba kila anapokuja wewe beki huwa unavurugwa. Kwa hiyo Guardiola anavutiwa na uchezaji wake na amependezwa nao kiasi kwamba mpaka amemwagia maua yake. Laiti kama Mpanzu angekuwa na kaumri fulani hivi ka under 20, basi mimi nahisi nani Pep Guardiola bwana angemchukua ama angemuita aende akamfanyie trial, na iko kitu bwana hakifichiki. Wenzetu Ulaya tunatambua wanathamini sana vipaji kuliko kitu chochote. Kwa hiyo laiti kama Mpanzu angekuwa na umri mdogo, basi tungemuona ama tungeshuhudia Elie Mpanzu bwana akitakiwa na Pep Guardiola. Kwa hiyo bwana Guardiola ya kwake ndo hayo aliyoyamwaga kuhusu Elie Mpanzu, na tusubirie huenda akaongea mengi zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu leo Simba wanacheza na kama Mpanzu atafanya vizuri zaidi, basi huenda Guardiola akashindwa kujizuia na akaongea mengine mengi zaidi. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na uwe mwanafamilia wetu. See you till next time.